Mwana darajani mwenzangu, ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Pole kwa vurugu na kelele zote toka kuanza kwa michuano hii ya UEFA Euro 2020 ambayo ilianza kuunguruma rasmi mnamo tarehe 11 mwezi Juni, na lakini nikupe pongezi kubwa kwa kuhusika moja kwa moja kwenye ubingwa huu ambao tarehe 11 Julai timu ya taifa ya Italia imetawazwa rasmi kuibuka mabingwa wa michuano hiyo. Na wewe kama mwanadarajani 1905 na Chelsea kiujumla una haki kubwa ya kwenda kifua mbele na kujipongeza, kwani timu hiyo ya Italia imebeba kombe hilo huku ikiwa na wachezaji wawili wa klabu yetu ya Chelsea. Hapa namzungumzia midfielder Jorginho Frello pamoja na beki wa kushoto Emerson Palmieri. Na wala sikufichi, hili ni wazi kwamba mchango mkubwa wa wachezaji hawa umekuwa mkubwa kweli kweli sasa toka kuanza mpaka kumalizika kwa michuano hii. Ewe mwanadarajani 1905, jipige kifua hapo ulipo na useme Chelsea ina upepo wa makombe. Naam, leo nimekuletea makala inayowahusu baadhi ya wachezaji wa Chelsea ambao wana mahusiano mazuri na timu ya taifa ya Italia, uhusiano ambao umechangia mafanikio makubwa kwa klabu ya Chelsea pamoja na Italia wenyewe. Ukianza kwa kusubscribe utakuwa umetisha sana mwanadarajani mwenzangu. Karibu twende pamoja. Jorginho Frello, nyota na kiungo wa klabu ya Chelsea ambaye hivi karibuni amekuwa akitajwa sana na hata kuhusishwa na tuzo maarufu na zenye heshima kubwa duniani zile za Ballon d'Or. Kama utakumbuka vema, Chelsea ndio mabingwa wa Ulaya kwa msimu huu uliomalizika baada ya kuwa na mwenendo mzuri sana katika michuano hiyo kwa kuvitupilia mbali vilabu vikubwa ndani ya michuano hiyo na hata kuichapa klabu ya Manchester City katika fainali hiyo kwa bao 1-0 na kutoa ubingwa huo, wakiwa chini ya kocha wao Super Frank Lampard mwanzoni na baadaye kocha wao mpya wa Chelsea Thomas Tuchel ambaye amekuwa mwiba mkali kwelikweli kwa vilabu vingine toka kufika kwake klabuni hapo. Naam, sasa Jorginho amekuwa na mchango mzuri sana akihusika kwenye michezo yote ya Italia ndani ya UEFA Euro 2020 mpaka kuibuka mabingwa wa kombe hilo, huku baadhi ya wachambuzi wakubwa ulimwenguni wakimtaja kama sehemu kubwa ya kuchezesha timu yao ya Italia akishirikiana vema na kina Marco Verratti. Lakini pia Emerson Palmieri, beki wa kushoto wa Chelsea, amehusika vema sana kwa kuisaidia timu yake ya taifa ya Italia hata kuibuka mabingwa wa UEFA Euro. Na tangu alipoumia beki wao Leonardo Spinazzola, basi Emerson akawa mhimili mkubwa katika nafasi hiyo kwa kuhakikisha kuwa kunakuwa na ulinzi imara kwa Italia na hata kuisaidia taifa lake kuibuka na ubingwa huo. Mwingine ni Gianluca Vialli. Huyu kwa sasa anafanya kazi katika shirika la habari maarufu kama Sky Sport ya nchini Italia, na pia yeye ni sehemu muhimu sana katika kikosi cha taifa cha Italia kwa sasa na ana mchango mkubwa sana mpaka Italia kufika hapo. Najua utajiuliza ni kwa nini nimekuwekea hapa huyu mzee wetu. Gianluca Vialli aliwahi kuwa mshambuliaji na kuichezea vema klabu yetu ya Chelsea mnamo miaka 1996 mpaka mwaka 1999 na akifanikiwa kuichezea Chelsea michezo zaidi ya 58 na kuingia kimiani zaidi ya mara 21. Lakini pia Bwana Vialli, licha ya mchango wake huo mkubwa Italia kwa sasa hadi kuchukua ubingwa huo, pia aliwahi kuitumikia vema timu yake hiyo ya taifa ya Italia akiwa kama mshambuliaji enzi za ujana wake, akilisukuma gozi kwa kucheza jumla ya michezo zaidi ya 79 na kuingia kimiani zaidi ya mara 27. Huyo ndiye Gianluca Vialli. Umeona sasa kwa nini tunasema uhusiano kati ya Chelsea na timu ya taifa ya Italia ni mkubwa kupita maelezo. Lakini bado sijamaliza, hiyo ilikuwa rasharasha tu. Kuna mwamba mwingine anafahamika kama Carlo Cudicini, hatari huyu. Endeleeni kunisikiliza ili uone uhusiano huu ulivyokuwa bora. Huyu Cudicini Aliwahi kuwa moja ya magoria muhimu wa Chelsea, kwani aliwahi kuitumikia Chelsea kama golikipa miaka ya 1999 hadi mwaka 2009 akicheza michezo 141 akifanikiwa kubeba vikombe viwili vya FA Cup na viwili vingine vya Community Shield. Lakini pia aliwahi kubeba medali mbili muhimu kwelikweli, tena kipindi kile cha Jose Mourinho. Kwenye michezo yake yote hiyo aliyocheza Guttich aliwahi kutajwa kama golikipa bora wa msimu ndani ya klabu ya Chelsea mwaka 2002 na baadaye kutajwa tena kama kipa bora wa msimu mzima kwa ligi kuu nchini Uingereza mwaka 2003 na baadaye tena baada ya kufika kwa Jose Mourinho pamoja na Peter Cech, basi akajikuta anaanza kulitumikia benchi, na kipindi hicho cha Mourinho alifanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi msimu wa mwaka 2004 2005 na ule wa 2005 2006 akicheza michezo zaidi ya 7. Huyo ni Muitaliano kwelikweli. Tena pia alitumikia Italia kwa michezo zaidi ya 21 akiwa na Italia under 18 na ile Italia under 21 pamoja na klabu ya Chelsea. Bado tunaendelea na mahusiano bora ya klabu ya Chelsea pamoja na timu ya taifa ya Italia. Wengine ambao wamekuwa na mchango mkubwa pia kwa klabu ya Chelsea pamoja na timu ya taifa ya Italia ni pamoja na Antonio Conte, mzee wangu huyu. Muitaliano huyu aliwahi tumikia Chelsea kama kocha mkuu miaka ya 2016 mpaka 2018 na kuacha mafanikio mazuri klabuni hapo. Lakini pia Antonio Conte amesaidia pia timu yake ya taifa ya Italia kwa kuichezea michezo takriban 20 mwaka 94 hadi mwaka 2000 akiwa kama midfielder kisheti na kutupia mabao mawili. Tuachane na Antonio Conte, twende kwa Carlo Ancelotti. Yani nikisikia jina la huyu mwamba basi nakumbuka vema kipindi cha kuinua makwapa tu akitumikia Chelsea kama kocha mkuu miaka ya 2009 hadi miaka ya 2011 akiacha alama na mafanikio makubwa pia. Muda hautatosha nikisema nianze kutaja mafanikio yao hapa. Nataka tu uone uhusiano bora wa Chelsea na Italia. Huyu mwamba aliwahi pia kuitumikia Italia kama midfielder wakati huo miaka 1981 mpaka mwaka 1991 kwa zaidi ya michezo 26 na akitupia goli lake moja nyavuni. Naam, tutoke huko twende mpaka huko Schaffhausen nchini Switzerland ambapo alizaliwa mwamba Roberto Di Matteo. Nadhani wengi wakisikia jina lake watakumbuka vema mwaka 2012 ambapo Chelsea ilipata heshima kubwa na ya kutisha duniani baada ya kutoa UEFA Champions League kwa mara ya kwanza nchini ya mwamba huyo Roberto Di Matteo. Huyu jamaa alianza kuitumikia Chelsea kama kocha msaidizi mwaka 2011 na baadaye kama kocha mkuu wa Chelsea mwaka 2012, kile kipindi ambacho Chelsea ilionekana kama underdog. Lakini katika michuano ya UEFA na akaweza kuipa heshima Chelsea baada ya kuibuka mabingwa wakati huo. Lakini pia mwamba huyu aliwahi tumikia vema Italia miaka ya 1994 mpaka 1998 akiwa kama midfielder kisheti wakati huo na kufanikiwa kucheza michezo zaidi ya 34 na kuondoka na mabao yake mawili. Unajua Italia imejaliwa na viungo wengi kwelikweli, lakini kwa leo wacha tumalizie na hawa. Huyu ni Gianfranco Zola pamoja na Claudio Ranieri. Huyu Zola hapana, kwa kweli nafikiri hata jina lake lazima litakushtua. Aliwahi kuitumikia klabu ya Chelsea kama kocha msaidizi miaka ya 2018 2019, lakini pia kabla ya hapo aliwahi kuichezea Chelsea kama mshambuliaji miaka ya 1996 mpaka 2003 akiichezea Chelsea zaidi ya michezo 229 na kuingia kimiani zaidi ya mara 59. Hii ni hatari sasa. Lakini haikutosha kwa upande wa Zola, kwani aliwahi kuichezea pia Timu yake ya Italia miaka ya 1991 mpaka 1997 kwa zaidi ya michezo 35 na kuifungia Italia magoli 10. Tumalizie na Claudio Ranieri, beki kisiki kwelikweli kutoka jiji la Roma nchini Italia. Kwa sasa ana umri wa miaka takriban 69. Huyu karia yake ya ukocha tunaweza itaja leo mpaka kesho, kwani amezifundisha timu nyingi kwelikweli. Ranieri aliwahi kuitumikia Chelsea pia kama kocha miaka ya 2000 mpaka 2004 na kuondoka na heshima yake kubwa klabuni hapo. Naam, kwa leo nafikiri tuishie hapa. Tukisema tuwamalize wote basi tutahitaji muda kweli kweli, lakini kumbuka lengo kubwa la hii makala ni kujaribu kukuonyesha mahusiano makubwa kati ya klabu ya Chelsea pamoja na timu ya taifa ya Italia. Wengi wamepita wakiyafanya makubwa, japo nimekutajia kwa uchache tu, lakini hili linaweza kuwa sababu kubwa hasa kuona bado klabu ya Chelsea ikiendelea kufanya vizuri na kuondoka na vikombe mbalimbali ikiwa na wachezaji kutoka nchini Italia, lakini pia wachezaji hao wakifanya mengi makubwa kwa timu yao ya taifa. Yatasemwa mengi, walakini ni wazi kabisa mchango wa Jorginho Frello pamoja na Emerson Palmieri umekuwa mkubwa sana kwa Chelsea kubeba UEFA Champions League msimu huu uliomalizika, lakini pia zaidi kubwa ni kuwaona wakifanya hivyo tena katika timu yao ya taifa ya Italia baada ya kushinda timu ya taifa ya England kwa mikwaju ya penati 3-2 baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1 ndani ya dakika 120 za mchezo huo na kuibuka mabingwa wa UEFA Euro 2020. Penalti ya mwisho ya Jorginho ilisaidia kuwapeleka Italia hatua ya fainali hizo za Euro dhidi ya timu ya taifa ya Spain. Jorginho kwa sasa ametajwa kuhusika na tuzo ya Ballon d'Or. Tuendelee kusubiri mengine makubwa mengi tu. Na kuna taarifa njema zikieleza kwamba Jorginho Frello anaongeza mkataba katika klabu hiyo ya Chelsea akiwa na Thomas Tuchel. Lakini pia usimsahau Emerson Palmieri, kwani huyu naye ana mchango wake na mchango wake umeonekana kwa mkubwa kweli kweli toka UEFA. Unakumbuka goli lake la ule mkwaju wa guu lake la kushoto dhidi ya Atletico de Madrid dakika za lala salama. Hayo ni machache tu katika mengi makubwa ya mahusiano mazuri kweli kweli kati ya klabu yetu ya Chelsea pamoja na timu ya taifa ya Italia. Lakini niendelee kukuambia tamba tu mwana darajani, kwa kuwa Chelsea siku zote ni timu ya mabingwa. Tumebeba UEFA msimu huu pamoja na UEFA Euro tukiwa na Jorginho Frello pamoja na Emerson Palmieri. Lakini kubwa zaidi, wakikuuliza kwa nini nyie timu yenu ni ya mabingwa, waambie Italia isingebeba basi bado tuna vijana wetu wengi wenye mchango mkubwa kule England ambao pia wangebeba kombe hilo. Mimi nikuache ukiendelea kula raha na klabu yetu, wewe mwana darajani mwenzangu. Mimi ni Auckland Mudu, sauti ni moja nzito na yenye ujazo wake. Nifuatie kule Instagram @aucklandmudu_, lakini pia usiache kufollow peji yetu ya Darajani 1905 kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu hii ya Darajani 1905, The Pride of London Chelsea. Ni kuage kwa sasa mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.